Qul, waambie, yaumal fathi, hiyo siku ya hukumu itakayokuja, sura na sifa na picha yake, la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, hakutowafaa makafiri kuamini kwao siku hiyo, hakutowafaa makafiri. Yani kama mtu anangojea kuamini siku hiyo, imani siku hiyo haina maana. Sawa, imani ya siku hiyo haina maana, sio siku yake. Kuamini huku huku kule ni malipo tu. Hicho cha kwanza. Wala hum yundharun, na wala hawatongojezwa kutoa roho, na wala hawatongojezwa kutolewa roho. Maana yake siku ya hukumu kumbe inaanzia baada ya kifo. Siku ile ya kifo unakuwa ushaingia katika siku ya hukumu, kama wanavyosema Ahlu Sunna wal Jamaa. Na ukifika wakati huo, la tundhar, ungojelezwi kutolewa roho. Wa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastaqdimun. Ukifika wakati hawaongezewi muda wala haupunguzwi muda, unaanza kaingia katika siku yako ya nini, ya hukumu. Hapa kuna kitu nataka nitie ya jamaa, hata imani isiyokuwa na matendo siku hiyo pia haimnufaishi mtu. Makafiri wakiamini siku ile hakuwanufaishi. Mimi na wewe imani tupu haitunufaishi. Lazima iende imani na matendo mema. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Anasema siku hiyo haitomnufaisha mtu imani yake, wala haitomnufaisha mtu imani ambayo haikutanguliwa na matendo. Lazima tuwe na yote mawili, imani na matendo mema. Tusemeni imani na matendo mema. Turudie tena, imani na matendo. Masala ya kusema mimi ni muumini tu, lakini imani isiyojaziwa matendo haimsaidii mtu. Sawa, tutizameni nini hapa? Na ndio maana kila atakayekufa ataomba arudishwe, hata kama muumini, aongeze kidogo muda. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul. Mungu akasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asadda. Hapa Mungu anaongea na waumini, anaongea na waumini, fanyeni fanyeni. Miongoni mwa kufanya, toeni sehemu ya mali zenu kabla hayajamfika mtu mauti, kwa sababu siku ile kila mtu akimfika mauti ataomba arudishwe, aje kufanya nini ili apate kutoa. Umeona? Anakufa na imani, lakini atataka kurudi ili afanyaje? Afanye. Mwenyezi Mungu atuzindue. Wengi katika sisi tuna ni sawa sawa na wale watu wanaitwa al-muljia. Kuna kikundi kinaitwa al-muljia. Ni dhana ipo miongoni mwetu ambayo imetengenezwa na kikundi cha Mayahudi, kisha sisi tumelishwa nayo. Ni nini? Kwamba unaweza kuwa muumini tu inatosha, sio lazima kuswali. Fikratul iljaiya. Unaweza kuwa muumini lakini haina haja kuswali na sijui inaeleweka vizuri. Unaweza kuwa muumini lakini haina haja kutoa sadaka, lakini imani yako inakutosha. Unaweza kuwa muumini lakini si lazima kutoa zaka. Unaweza kuwa muumini lakini sio lazima kuacha maasi, imani inakutosha. Ile ni fikratu al-irja. Kuna kikundi kinaitwa al-murji'a. Hakuna innal ladhina amanu wote basi, innal ladhina amanu Wal asri innal insana lafi illa alladhina amanu. Umeona zinakuja zote. Nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma, yani lazima imani ijazwe na matendo. Mungu atujalie hapa. Unasikiliza darasa hii tunaopita haraka haraka, lakini leo nakukumbusha imani yako pekee itakufanya uende ukafikiriwe fikiriwe mara mbili tatu mara tatu, lakini imani ibebe. Mtume Muhammad aliwaambia siku zote, siku moja watu zake kwa kuwaita majina, we babangu fulani, ya Abbas ibn al-Muttalib, ya ammi al-Mustafa, sijui ya amma al-Mustafa, wewe Fatuma binti yangu, wewe sijui nani shemeji yangu. Aliwaambiaje? La yaatuni nnasu bi'amalihim wa ta'tuni biansabikum, tafadhalini wasinijie watu na matendo yao, nyinyi mkanijia kwa ukoo kwamba mimi shemeji yake Mtume. Hamna hicho kitu. Man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, akasema hapo, kaweka rubber stamp, yule ambaye matendo yake yamemchelewesha, maanake kaja pasi na matendo, basi cheo chake, imani yake, ukoo wake haumfanyi, hautomsaidia. Na Mungu anafunga mlango kule, alyauma la ansaba yaumaidhin bainahum, leo hakuna ukoo kwamba mimi unijui bwana Mungu, mimi si ndio shemeji yake Mtume. Tungoje, tunataka tuone shiti iliyojaa maswala mengi, zaka nyingi, matendo mema ya kufunika mle ndani, ndio uje huku ndani. Kela, umenielewa vizuri? Tuondokeni hapa na matendo, tuondokane na matendo. Abu Dharr siku alivyosilimu kamwambia Mtume, nimesilimu. Mtume akamwambia sawa, nimekuelewa umesilimu, lakini jadidi safina, jadidi likarafati vizuri jahazi lako, fa innal bahra amiq, kwa sababu linakwenda katika bahari kina chake kirefu. Wa akthiri zada, wa akthiri, njoo na matendo mema mengi, fa inna safara tawil, kwa sababu safari unaokwenda ni ndefu. Umeelewa jamani? Ile mimi Muislamu haitoshi, mimi muumini hai. Sema mimi ni Muislamu na swali, mimi Muislamu nafunga, tena na swali swala tano, singojei Ramadhani mpaka Ramadhani. Ule mpango mpya wa kilja ilja. Sawa? Abdul Jabbar, umeelewa? Na kutaja isije kagoma kesho kuja darasani. Akina Ibrahim na Musa na Adamu. Sawa? Mungu akamaliza kusema fa'arid anhum, wapuuze. Lakini kupuuza huku kunakuja baada ya kuwa ushawaambia, eh? Tanguliza kuwalingania watu, tanguliza kuwanasihi watu, kuwapigania waingie katika dini. Ikiwa tena ndio yote unayofanya wao hawataki, basi fa'arid anhum, mwachie Mungu mambo yao, ndio wapuuze hii hapa, eh? Fa'arid anhum wantadhir, nasubiri ahadi ulioahidiwa. Hii wantadhir, anaambiwa Mtume Muhammad, subiri ahadi ya malipo yako ya kazi ya utume. Innahum muntadhirun, hakika na wao ni wenye kusubirishwa ahadi yao ya moto. Sura inaisha kibingwa. Fa'aridhu anhum, wapuuze, achana nao. Wantadhir, nasubiri ahadi ya malipo yako kwa kuwalingania. Sawa sawa, manake unaweza kuwalingania watu na wasikutii. Usidhanie kwa kutokutii we upati. We madamu ushasema na ukatumia njia zako zote ndo ushalipwa. Wametii hawakutii, lasta alaihim bimusaitir. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi wama ala rasuli illa albalagh. Tena ilmu bi ndio fa'aridhu anhum. Mtume anaambiwa maneno haya, tumsalie Mtume, kwa sababu alikuwa hapendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwona mtu kenda motoni akawa anaumia. Sasa ile neno fa'aridhu anhum linamuumiza Mtume ile sallallahu alaihi wasallam, lina ndio akaambia usijali, wantadhir, na subiri malipo yako. Inampa taslia kwamba, lakini na wao innahum muntadhirun, na wao Wanasubirishwa malipo yao ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Tuseme Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Bas. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, wa firi turran takram man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa دعانا والوفا بالكتاب في للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى صحب المصابيح عالما سري وأخفى مستجيب دعاء. ربي ربي فهمنا علوم علوما